Of Christ.
Maarifa ya Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says they inquired and searched about that salvation of our souls.
Biblia inasema walichunguza chunguza kwa habari ya wokovu wa roho zetu.
These ancient prophets. Now, we have to ask ourselves.
Lazima tujiulize.
Mando koparadosataya. If Isaiah was bothered on looking and searching for the birth of Christ,
Kama Isaya alitafuta kujua, Roho wa Mungu
if the Spirit of God inspired those prophets to search about the birth of Christ, the Messiah.
aliongoza manabii kuchunguza kuhusu kuzaliwa kwa Mesaya.
Now, at that time, the Messiah was not yet here on earth.
Kwa wakati huo Mesia hakuwa hapa duniani.
But they searched and inquired to know about the coming salvation, what the Lord has promised his people.
Walichunguza, wakatafuta, wajue kwa habari ya wokovu ujao, kwamba Bwana ameahidi nini kwa watu wake.
Now, we have to ask ourselves, what about us that we have Christ?
Lazima tujiulize, vipi kuhusu sisi ambao tunao Kristo?
So now we put Christ aside and we start to deal with other things so that we can prove ourselves as prophets.
Tunamweka Kristo pembeni, tunaanza kushughulika na vitu vingine ili tujithibitishe kwamba sisi ni manabii.
That's why we prophesy things which are not aligning to the truth of the life of a new covenant.
Ndio maana hatu vitu vinavyoonyesha maisha ya kiumbe kipya ndani ya agano jipya.
A life that a new creature has to live in the new covenant. Hallelujah.
Zima kwa habari ya huduma ya kinabii.
Because there is the way that we are taking models of and examples of some people and the way they are doing, so we want to do like them so that we can prove that we are prophets.
Kuna namna tunachukulia mifano ya watu na namna wanavyofanya, tunataka tufanye kama wao ili tuthibitishe kwamba sisi ni manabii.
So now we are teaching things that are becoming burden to believers.
Kwa hiyo tunafundisha vitu vinakuwa mizigo kwa waamini,
Instead of showing the liberty to them, now we are putting them into captivity.
badala ya kuonyesha uhuru wao tunaweka kwenye vifungo.
Imagine Moses as a prophet who was given Torah, not even the grace, not grace and truth.
Fikiria Musa kama nabii alipewa Torati, sio neema hata, sio neema na kweli, lakini bado kazi yake
And yet his assignment was to set people free from Egypt.
alikuwa ni kuwaweka huru watu kutoka Misri.
So a prophet is declaring liberty and not slavery.
Nabii anatangaza uhuru na sio utumwa.
Amen. Come on. You start to tell people, I saw some people saying things.
Unaanza kuambia watu,
If you have a mirror in your house, that's a pot of demons.
kama una kioo kwenye nyumba yako, hiyo ni mlango wa mapepo.
Abish, my God.
Hey, vipi kuhusu gari lako?
What about your car? You see, sir? You can.
Kuhusu kioo cha gari, ile side mirror, side mirror ya kioo chako cha gari yako, hiyo sio kweli.
It's a mirror. There's a mirror in your car. No, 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 no. That's not truth. No. Even if you have cases, you can prove of someone who was attacked by demons, but the truth is not the experiences of people. The truth is Christ.
Kweli sio uzoefu wa watu, kweli ni Kristo.
So the word of God deserves obedience, deserves our submission, and we have to honor the word of God above our experiences.
Kwa hiyo neno la Mungu linastahili kutii, linastahili sisi kulitii na kunyenyekea. Lazima tuliheshimu neno zaidi ya uzoefu wetu binafsi.
Do you understand?
Tunaelewana?
If someone is telling you that he went somewhere and bought a pot
Kama mtu anakuambia alienda mahali akanunua chungu ili kukitumia tu nyumbani,
just to use it at home, then from that, when he bought that pot, he was attacked by witchcraft.
aliponunua iko chungu alishambuliwa na uchawi.
We cannot come and say that every pot is of witchcraft.
Hatuwezi kuja hapa tukasema kila chungu ni cha kichawi.
A pot is witchcraft.
Wanafikiri chungu ni uchawi.
No, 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 no. We have grown up from those things, using them to cook food.
Tumekuwa kutoka kwenye hivyo vitu, tulikuwa tunatumia hivyo vitu kupikia chakula, haihusiani na uchawi.
Hallelujah. It has nothing to do with witchcraft. Witches are using them. Yes, they are using.
Wachawi wanatumia ndio,
But still, God used the pot to teach how he can make his people.
lakini bado Mungu alitumia chungu kufundisha jinsi anavyotengeneza watu wake.
He told Jeremiah to go to a potter, a potter's house, and told him to learn.
Alimwambia Yeremia aende kwa mfinyanzi, akamwambia jifunze.
And Prophet Jeremiah saw the way a potter was making pots.
Na nabii Yeremia akaona jinsi mfinyanzi alivyokuwa anatengeneza vyungu, na vyungu vinavyovunjika anatengeneza tena, anafinyanga.
And when the pot was broken, he made it again. And God said, this is the house of Israel.
Na Mungu akasema, hawa ni watu wangu Israeli, naweza kuwatengeneza tena, wako kama vyungu vilivyovunjika kwenye mikono ya mfinyanzi.
These are my people. I can make them again. They are like broken pots on the hand of a potter. And God said, I am a potter.
Mungu akasema mimi ni mfinyanzi.
He used it to teach
Alitumia hiyo kufundisha
a thing that you, when you see it, you see witchcraft.
kitu ambacho wewe ukiona unaona uchawi.
To God saw a sign of prophetic teaching
Yeremia aliona kama ishara ya fundisho la kinabii, kuwafundisha watu kile Mungu anasema.
to teach what God is saying to his people. I want you to understand. Don't confuse prophetic and things that are happening around.
Nataka leo
Of course, here on earth, here in the world, I know some people, I know men of God, I respect them.
usichanganye unabii na vitu vinavyotokea.
They are prophets of God. You know, they are prophets of God.
Na wajua manabii ambao ni manabii na waheshimu.
I think next time I will mention their names.
Wakati ujao nitataja majina yao.
You can learn from them. They are prophets.
Unaweza ukajifunza kutoka kwa ni manabii na wanafanya vitu vizuri, wanamfundisha Kristo.
And they are doing things clearly. They are teaching Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Go to a man of God like Prophet Emmanuel Makandiwa there in Zimbabwe.
Nenda kwa mtumishi wa Mungu kama nabii Emmanuel Makandiwa.
Even the theme of this year is Jesus.
Hata somo la mwaka huu kabisa, neno la mwaka ni Yesu.
Hallelujah. It's Jesus, simple like that. They are learning Jesus.
Wanamjifunza Yesu.
Yes, someone may say, oh, he's not prophetic. Because to some people, they think for you to be prophetic is to say, this is the year of dragon.
Haiko kwenye, kwa baadhi ya watu wanafikiri ili uwe nabii ni mpaka useme huu ni mwaka wa Joka.
Joker. Now they say, prophetic church.
Sema sasa kanisa la kinabii.
No. Remember, a prophetic ministry is given by the Lord Jesus.
Kumbuka huduma ya kinabii imetolewa na Yesu Kristo.
So to some people, because they don't see strange things, they think they are not called in prophetic.
Kwa sababu hawaoni vitu vya ajabu ajabu, wanafikiri hawajaitwa kwenye unabii.
Because to them, for you to be prophetic, you must see strange things.
Kwa wao ili uwe nabii lazima uone vitu vya ajabu ajabu.
No. The fact that you understand the mysteries of Christ, you are in prophetic.
Ile kwamba unaelewa siri za Kristo, uko kwenye unabii. Ya neema itakayokuwajia.
Apostle Peter is showing us one of the activity which was carried seriously by the ancient prophets is about the grace, the salvation, the Messiah, Jesus Christ.
Mtume Petro anatuonyesha moja ya kazi iliyobebwa na manabii wa kale ni kwa habari ya wokovu na Mesia Yesu Kristo.
And all prophets, you read them in the Bible.
Manabii wote kwenye Biblia unaosoma wa kweli,
All prophets, I'm telling you, the true prophets. Even them, they were doing things unknowingly that they are representing Christ.
hata wale walikuwa wanafanya vitu bila wao kujua kwamba walikuwa wanamwakilisha Kristo.
Huh? The Bible says that Moses raised a snake of what? Of bronze.
Biblia inasema Musa aliinua nyoka wa shaba,
And yet it was a sign of Christ being raised on the cross.
lakini kumbe ilikuwa ishara ya Kristo kuinuliwa msalabani, akatufia.
He died for us. And the same as those people when they were looking at that snake of bronze
Kama vile watu walivyokuwa wanatazama nyoka ya shaba
and the snakes of fire were around them.
na nyoka
They never died from the bite of snake of fire because they looked at the snake of bronze.
hawakufa kwa mapigo ya nyoka wa moto, kwa sababu walimtazama nyoka wa shaba.
Now the Bible says in John chapter 3 verse 14, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, even so must the Son of Man be lifted up.
Kwenye Yohana 3:14, kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu lazima ainuliwe wa Musa.
Now, in other language, we can say in the prophetic ministry of Moses, one of the main message of Moses was to point people to Christ.
Maanake kwenye huduma ya kinabii ya Musa, mmoja ya ujumbe wa Musa ni kuelekeza watu kwa Kristo.
But he did that unknowingly.
Alifanya bila kujua.
Even when he struck the rock, the water came out of the rock.
Hata alipopiga mwamba maji yakatoka.
Yet the Bible says that rock is Christ.
Bado Biblia inasema huu mwamba ni Kristo.
1 Corinthians chapter 10.
Wakorinto kwanza, mwamba ulikuwa ni Kristo.
The rock was Christ. So to Moses, it was a normal rock.
Musa, kwa Musa ni mwamba wa kawaida, lakini alikuwa ni Kristo.
But it was Christ. That's why Jesus told him not to strike it for twice, only once.
Ndio maana aliambiwa asipige mara mbili, mara moja tu.
That's a sign of the crucifixion of Christ.
Ni ishara ya kusulubiwa kwa Kristo.
He will only be crucified once, not twice.
Atasulubiwa mara moja tu na sio mara mbili.
You understand that? And you know, when he went against that, the mission of Moses ended there.
Tunaelewana? Alipokaidi, kazi ya Musa ikaishia hapo.
Because now you are confused of the message of Christ.
Sasa umechanganya ujumbe wa Kristo.
The moment Moses was confused of the message, hey, God raised Joshua. You know, Joshua means Jesus.
Unajua Joshua maana yake Yesu.
Joshua means Jesus. Joshua means what? Jesus.
Yoshua maana yake Yesu.
Because it was an error that only Jesus can correct.
Ni kosa ambalo Yesu tu anaweza kasahihisha.
So it needed a man that will carry a revelation of the name.
Ilihitaji mtu ambaye atabeba ufunuo wa jina.
Joshua is Yehoshua. Jesus is Yehoshua. That's the Hebrew name.
Joshua maana yake Yoshua, neno la Kiebrania.
So Joshua is Jesus.
Yaani Yoshua ni sawa sana kusema Yesu.
And he took the Israelites to the
Akawapeleka wana wa Israeli.